Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Jeremiah 33 verse 3, Bwana Mungu anasema, niite nami nitakuitikia, na tazama nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Je, unajua kuna mambo ambayo Mungu anaweza kukuonyesha usiyoyajua? We ambaye ukiwa mwana mpotevu, Bwana Yesu anakupenda sana. Rudi nyumbani, Bwana bado anakupenda. Mungu bado anakupenda kwa maana yeye ni mnyenyekevu, yeye ni mwenye huruma, yeye anatujali. Wewe ambaye unasumbuka na mizigo ya dhambi, ilete kwa Bwana Yesu. Mtafute Mungu kwa maana yeye anapatikana. Na unapomtafuta atakuonyesha mambo usiyoyajua, mambo magumu na mazito. Atakupigania, atatembea na wewe katika njia zako zote. Mahali uendapo, Mungu atakuwa na wewe. Wote ambao wamekuwa wakisubscribe na kucomment na kushare, Mungu awabariki sana. Naombea Mungu maisha yenyu yasirudi kuwa jinsi yalivyo. Bwana Yesu aliposema mwana mpotevu alipoambia baba yake, nipe sehemu yangu ya mali. Baadaye mwana mpotevu aliondoka na kwenda nchi za mbali. Mwana mpotevu alienda akapiga anasa huko, pesa zake zikaisha zote. Baadaye akapata mtu mmoja akamwajiri kazi ya kulisha nguruwe. Mwana mpotevu aliteseka sana, akakula na nguruwe, akalala na nguruwe, kulala kwa mitaro, hana kitu ya kukula. Baadaye aliwaza moyoni mwake, watumishi wangapi wako kwa Mungu, kwa baba wanakula na kunywa, na mimi nasumbukia maisha ya mbali. Nitarudi kwa baba niseme nimekosa mbele zake na mbele za Mungu. Basi wewe ambaye umefungwa na mizigo ya masengenyo, mizigo ya uchawi, mizigo ya vitina, wewe ni mwana mpotevu. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Yesu. Yesu alikuja huku duniani juu ya watu wabaya. Alikuja kwa wale waliopotea. Hakuna mahali utapata usaidizi kama kwa Yesu Kristo. Yeye ni mwana wa Mungu, alikuja kutufungua kutoka minyororo, kwa minyororo ya Mungu Shetani. Shetani alimwasi Mungu, anataka wewe upotee ili umsindikize kwa lile ziwa la moto. He was the father of lies from the beginning. Unapokaa hivi unajiuliza ulitoka wapi na wapi unaenda? Swali ni je, nikitenda hizi dhambi mwisho nitapata nini? Siturudi kwa Bwana Yesu, kwa maana yeye ni mwenye mnyenyekevu, na tukirudi kwake tutapata kupumzika. Toka kule ambako unaona unasumbuka. Kwa maana hapa duniani Yesu alisema, kumbukeni Yesu alisema, mimi nimeishinda ya ulimwengu, na duniani mnamo dhiki, basi jipeni moyo, kwa maana duniani kuna shida, na mimi naenda kuandalia mahali. Nikishamaliza kuandaa nitarudi niwachukue mahali nilipo, nanyi pia mkuwepo. Yesu alitupenda sana. John 3:16. John 3 verse 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu sana, hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mbona tusimtafute tukuwe na huu uzima wa milele? Mbona tusimtafute tukuwe na huu uzima wa milele? We ambaye umefungwa na minyororo ya dhambi, fikiria tena tena, ufikirie. Toka huko kwa dhambi, utakufia huko, utakufa. Mungu anakupenda sana. God the Father loved the world That he gave his only begotten Son, that whoever believe in him should not perish but have everlasting life. Hiyo maisha ya milele ndiyo tunaitafuta, tunaipigania ili sote tupate kukua na wokovu. Na wokovu huu tunaupata aje? Kwa kusoma neno la Mungu, kuacha dhambi, kuomba Mungu kila wakati, kwa sababu vita tunavyopigana si vya mwili na damu. Vita tunavyopigana ni vita vya kiroho juu ya mapepo wa anga katika ulimwengu huu. Mungu awabariki sana.